Safi, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa vita baina ya Rigathi Gachagua na aliyekuwa ama na yule ambaye ni mbunge wa Kapseret, namzungumzia Oscar Sudi, vimeonekana kuchukua mkondo mwingine, ambapo sasa Oscar Sudi kwa mara nyingine amejitokeza na kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua akisema kwamba Rigathi Gachagua ameelekea huko Marekani kuweza kuwadanganya wale ambao ni Wakenya ambao wanaishi huko Marekani ili waweze kumsaidia na pesa za kampeni. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rigathi Gachagua aliweza kuwaomba wale ambao ni wafanyabiashara ambao ni Wakenya ambao wanaishi Marekani kuweza kumpiga support ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Ruto mamlakani. Hata hivyo, kulingana na Oscar Sudi ambaye amezungumza hii leo, ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua anawadanganya wale ambao ni raia wa Kenya ambao wanaishi huko Marekani, akiweka wazi kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kuelezea shilingi bilioni 2 ambazo alipewa na serikali zilienda wapi, wakati ambapo alikuwa anasema kwamba anakarabati ikulu ama ofisi yake huko maeneo ya Karen. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikumbana na wakati mgumu sana wakati ambapo alikuwa huko Marekani, ambapo aliweza kuulizwa swali kuhusiana na kwamba je, kando na kusema kwamba one term, ajenda zako ni zipi iwapo utaweza kumuondoa Rais William Ruto? Haya yanajiri wakati ambapo Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba ajenda yake ni moja tu, kumuondoa Rais William Ruto, kisha hayo mengine yatafuata baadaye, jambo ambalo limewacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Lakini hebu tuweze kumsikiza tu yule ambaye ni Mheshimiwa Oscar Sudi ambaye ameonekana kumshambulia yule ambaye ni Rigathi Gachagua. Na maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake Oscar Sudi? Unafikiria kwamba anasema ukweli ama hii ni
Wamunyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA? Kenye ilikupeleka USA ni kwenda kutapeli wa Kenya wako USA. Especially watu wa Mlima. Ulikuwa unaenda kuwatapeli. Sasa jana ndio umesema ile kazi ilikupeleka. Hiyo ingine yote ilikuwa sarakasi, ilikuwa story. Unajua Kenya, sijui nitabadilisha. Wewe utabadilisha Kenya nani wewe? Ile ilikupeleka USA sasa ndio ulisema jana, na nataka niambie hawa watu wetu wa USA, watu wa Mlima, mnafanya kazi ngumu, mnafanya kazi ya petrol station, wengine wanaendesha lori, wengine wanafanya nini, wengine wanawasha wamama wasee, wengine wanafanya nini. Msipee huyo mtapeli pesa yenu. Wacha rudi hapa nyumbani atuambie 2.5 billion or more than 2 billion alipewa, ile ilikuwa ya ofisi yake ya serikali, ama mumuulize alipeleka wapi. Umuulize ile biashara alifanya kwa mwaka 2 yenye alitoa sukari mbaya, alifanya vituko mingi, akajaribu kufanya ukora kwa KEMSA, akajaribu kufanya mambo alifanya, alisanya sanya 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 sanya, alipeleka wapi? Alijipanga na watoto wake wangapi? Na Pastor Dorcas. Wewe Mr. Dorcas, uwacha kuenda kutapeli watu wanafanya bidii sana kule Amerikani. Jana ndio ulisema ati hii chama we need support. Wewe conman, rudi nyumbani sasa, rudi nyumbani. Kama ni kuko, kama kuongea umeongea, kama ni kujibiwa umejibiwa. Na hawa watu sio wajinga sana. Come back home. Please come back home. Tukutane hapa live live. Wacha kwenda kusumbua watu hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana wakitafutia watoto wao, wakitaka kujenga nyumbani, wakitaka kujenga familia zao, wakitaka kubadilisha Kenya yao. Sasa unadanganya watu wende utabadilisha Kenya, utabadilisha Kenya wewe mtapeli aje wewe. Kuja nyumbani.
Our party DCP require resources. Whatever you can contribute is welcome to be put in good use so that we push the agenda.